Baba ndo hivyo kafariki, tumekuja leo ni hitima yake, tumekuja kumuenzi. Kiukweli katuachia pengo kubwa sana, kwa sababu angekuwa mtu mwingine angetaka abaki yeye tu kwa kwenye sanaa, asingekubali kuwaleta wanaume wengine au wababa wazee kutafuta vipaji vingine. Ameonyesha upendo mkubwa sana. Kikubwa tumuenzi kwa kupendana. Wasanii tupendane, tuache chuki, tuache kubaguana, tuache unafiki. Wasanii tupendane, tumuenzi baba yetu, kajitahidi sana. Mimi ni zao lake. Bila yeye mimi nisingekuwepo wala watu wasingenijua, lakini kwa ajili yake naheshimika. Watu wananiheshimu na maisha yangu yanaenda kwa sababu yake yeye. Asingenipokea yeye, ina maana mimi mpaka sasa hivi sijui ningekuwa wapi. Jamani, ni upendo ambao kauonesha. Mimi binafsi nitamuenzi. Nipo pamoja na familia yake, niko kwa ajili yake, kwa ajili ya kumwenzi. Yaani popote nitakaposimama, Majuto bado yuko nyuma yangu. Kwa hiyo ninachoomba wasanii tupendane, tuache unafiki. So mtu yuko hospitali hatuendi kumuona, akifa tuandike RIP, sio vizuri.
Pendane, tushirikiane. Kama kuna uwezekano tuwe tunaangalia hata mara moja moja tuwe tunahudhuria kuangalia nini, kuangalia watoto ambao walioachwa wa wazee, maana wengine kama mzee Majuto kaacha watoto wengine wadogo, wengine wakubwa. Kwa hiyo wale watoto angalia hata siku moja moja mtu basi ukija Tanga basi usikose kupitia kuja kuangalia watoto, kwa sababu ni mtu ambaye tumemtumia kwa muda mrefu. Yaani wasanii wengi wamemtumia mzee Majuto, hamna mtu ambaye hajamtumia mzee Majuto kwenye sanaa. Kwa hiyo kidogo tu tukiwa tunakuja na watoto tunawapa faraja.
Vichekesho, kuna watu wengine wanalazimisha. Kuchekesha sio lazima uvae mavazi mabaya. Unaweza ukavaa suti na ukawa umekaa unachekesha na watu wanacheka kutokana labda na vitendo unavyovifanya. Sasa kipaji watu wanashindwa kuelewa. Mtu anakuambia mimi na kipaji fulani, kipaji fulani. Kipaji ni uwezo binafsi wa mwanadamu aliokuwa nao ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kuzungumzia ni kwamba tutamuenzi kwa vitu vingi, tujitahidi kumuenzi kwa vitu vingi kama hivyo nilivyosema, kuwa na heshima kwa mkubwa na mdogo, kwa sababu baba hapa Tanga nasikia amejenga msikiti, ameacha vitu vingi sana ambavyo anajua kwamba alikuwa anajua kwamba kuna mwisho katika haya maisha tunayoishi. Kwa hiyo tujitahidi tuishi vizuri, tuishi kwa kukumbuka kwamba duniani tunapita na sisi mwisho wa siku tutaungana naye huko aliko. Kwa hiyo hivyo tutamkumbuka sana Mzee Majuto. Yeah.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.